Uliwa katika mashambulizi ya siku 2 mfululizo katika kaunti ya Baringo. Watu watano waliuliwa usiku wa jana huku watatu wakiuliwa leo, wakati kamishna wa eneo la Baringo alikuwa akitua eneo la Kasiela ambako mashambulizi hayo yametokea.
Wakazi wa maeneo ya Kasiela, kaunti ya Baringo, wamejitokeza kufanya maombi maalum kutokana na hali ya usalama inayozidi kudorora katika eneo hilo.
Hii kitu imeanza kwa muda mrefu na serikali wanajua kabisa kabisa.
Kufikia sasa watu 7 wamefariki kutokana na mashambulizi hayo, wawili kati yao wakiangamia kutokana na mashambulizi yaliyofanyika hii leo. Aidha, watano wakipigwa risasi hapo jana, huku wengine wakiendelea kuguza majeraha ya risasi.
Sisi saa hii tuko mahali mbaya sana, mtatoka tu, lakini ile risasi atalia hapa ni mingi sana. Kwa hivyo hiyo tumenaomba.
Haya yote yanazidi kutokea hata baada ya kamishna wa eneo hilo Mohamed Maalim kuzuru maeneo hayo na kutoa ahadi za kuwasaka majambazi.
Mpaka saa hii sina napaki bure. Sasa sina simama barabarani na misiko na sijui mahali pa kuenda. Sisi na hizi shule muda wa wiki 2. Saa hii wiki wa tatu sisi nahamishwa. Sijui taenda wapi. Na viongozi wetu sina fikiria kuna wa viongozi. Kumbe sisi ni wanyama pori. Sasa sina nataka serikali.
Kundi hilo la wahalifu halikuonekana kuhofu ziara ya walinda usalama hii leo, kwani waliendelea kushambulia eneo la Kasiela.
We are doing whatever is possible to ensure that our candidates do KCPE without any interference from these thugs ambazo wanatusumbua.
Zaidi na hayo, wakazi wana wasiwasi kuwa watahiniwa wa darasa la 8 huenda wakakosa kufanya mtihani baada ya wenyeji kuhamia katika shule ya eneo hilo wakihofia maisha yao.
Watu wamehama. Hii shule nayoona hapa ni Sinoni Primary School ambao walikuwa wanatarajia kwamba iwe itakuwa center ya kuhost wale wengine Kasiela na wengine ambao wangekuja fanya mitihani hapa, lakini walipovamiwa jana, sasa hiyo ni kusema hatutaweza kupata mtu yeyote ama hatutaweza tena kufanya mitihani katika shule hii kwa ajili ya hali ya usalama yao.
Paul Munio, runinga ya TV.